Naam, na mizamu yangu.
Balozi Seif Ali Iddi ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alitoa nasaha hizo katika hafla fupi ya kukabidhi meza 100 na viti 200 kwa skuli mpya maandalizi ya kijiji cha Kiomba Mvua iliyoko wilaya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja. Msaada huo wa meza na viti umetolewa na mfanyabiashara maarufu wa uagizaji wa vyakula hapa nchini, ndugu Saidi Nasoro Bopa, ukiwa na thamani ya shilingi milioni 9,300,000. Balozi Seif amesema kitu pekee kitakachomsaidia kijana wa sasa kuweza kukidhi mahitaji yake ya kimaisha ni elimu, hasa ikizingatiwa kwamba fursa za ajira ndani ya taasisi za umma hivi sasa zimepungua kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi wanaomaliza masomo yao. Hata hivyo, Balozi Seif alisisitiza kwamba bado zipo fursa za ajira katika baadhi ya maeneo ambapo upatikanaji wake unategemea jitihada kubwa ya mwanafunzi anayoichukua, hasa katika eneo la fani ya sayansi linaloonekana kuwa na wataalamu kidogo. Akigusia suala la amani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliendelea kuwasisitiza wananchi wote nchini kuitunza hazina hiyo inayowapa fursa nzuri ya kuendelea na harakati zao za kimaisha za kila siku.
Tusije tukababaishwa na watu waliokuwa hawapendelei mema nchi hii, tukaanza kuja kuvurugana. Yoyote atakayekuja tuletea vurugu, huyo tumchukulie kama ni adui yetu, sababu vijana wetu hawa wanataka kusoma kwa utulivu.
Mapema akitoa shukrani kwa niaba ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Manga Mjengo Mjawiri amesema vijana lazima wajengwe katika misingi imara ya kitaaluma.
Ili kuona vijana wetu wanajengwa katika maadili na uzalendo unaokubalika katika taifa letu. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali haipendele hata kidogo kuona vijana wetu wanapotoshwa kwa makusudi, na kwa maana hiyo tutajaribu kufuatilia karibu ili kuona vijana wetu hawapotoshwi.
Naye akitoa salamu katika hafla hiyo ya makabidhiano ya meza na viti, mfanyabiashara Saidi Nasoro Bopa amesema mchango huo wa meza na viti anaoendelea kutoa ni ahadi aliyoitoa kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein karibu miezi michache iliyopita.
Na kama nilivyokusudia kufunga hapa 100 kwa 200, kufunga skuli ya Mwanakwerekwe niliahidi miezi 4 iliyopita 150, kufunga Mwembe Makumbi, nimefunga na skuli moja ya Kiislamu hapa Kiponda inaitwa Mahadi Juneti 450 atakuwa jumla 150 nitapeleka Pemba.
Nikiripoti kutoka Kiomba Mvua, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.